Miaka na mikaka, Kenya imefahamika sana katika riadha, huku soka ikiangaziwa japo kwa habari ambazo ni za utata kila mara. Hata hivyo, siku za usoni Kenya pia huenda ikapata ufanisi katika mchezo wa karate. Timu hii ya karate imepata ufanisi kanda hii ya Afrika, japo babe nje ya kanda ya Afrika Mashariki imesalia kama kiza totoro. Kisa na maana ni kwamba ikilinganishwa na nchi kama vile Morocco, Afrika Kusini, Senegal na Misri, Kenya haina miundo misingi thabiti.
Not there yet. That was part of the major mission now, was to get Kenya to be recognized as a major force in Africa. We're making major strides in the right direction. We're not there yet, but we will be.
Mchezo wote unahitaji tuwe na hela za kutosha, tuwe na sehemu ya kuchunguza mambo ya research, utafiti. Sababu ukiangalia Afrika Kusini na Misri wanatumia sayansi sana katika michezo yao.
Challenge yes, ile tunapata ni ile kukosa exposure zaidi. Tungepata exposure na support, team ingekuwa tuko mbali sana.
Katika mikakati ya kuhakikisha kwamba nchi hii imejongea nchi zilizostawi mchezo huu, shirikisho sasa linapangia kuwa na mafunzo ya ziada.
I have started speaking with Mr. Atemi just about a possible exchange program, maybe where we bring one or two Kenyans through to South Africa. They can spend some time there training, competing, and vice versa. Have a couple of South Africans come through to Kenya and spend some time over here.
This time tuna matumaini ya kupata mamedali. Kusaidiwa na huyu coach wa South Africa tumepata ujuzi mingi zaidi na timu yetu inajiandaa kabisa.
Africa Games natarajia angalau medali mbili ya dhahabu. Naomba Mungu sana tupate mbili ya dhahabu.
Watajitupa ulingoni katika mashindano ya kanda Afrika Mashariki, huku azimio kubwa likiwa ni kuboresha matokeo ya michezo ya barani. Kwa muda mchezo huu kidogo ulikuwa umefifia, walakini sasa umeanza kuenuka. Japo mchezo wote ule changamoto ni fedha. Na sasa shirikisho la karate nchini linasema kwamba lazima washikadau wote wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba mchezo huu umeendelea kupata umaarufu wake. Hassan Jumaa, KTN, katika ukumbi wa Parklands hapa jijini Nairobi.